Naitwa Sarafina Mbaraka Mabena. Naishi Mji Mwema hapa na kadri ya miaka zaidi ya 20 kama sikosei. Kwa tukio ambalo limetokea siwezi kuelezea sana kwa sababu mimi nilikuwa nimelala na kama siku tatu na kunywa dawa na lala ndani. Ilikuwa mida ya saa 7:30 usiku. Nilipigiwa sana, yani hodi sana kwenye dirisha langu, lakini sikusikia. Baadaye yule kaka ambaye ni mpangaji wangu mmoja ambaye alikuwa amebaki akaja pale mlangoni akagonga kama mlango anataka kuuvunja. Mimi nikafungua mlango, wewe vipi? Akaniambia nyumba inaungua. Mbona mimi huku kwa kusawa? Akaniambia hamna, nyumba inaungua. Mimi nikatoka nikaenda mpaka kwenye dining, kulikuwa kuna mtu anakaa ambaye alikuwa hayupo. Kufika pale tunaona godoro ndo linawaka moto. Moto tayari umeshafika. Kwanza moto ulikuwa tayari umeshafika huku koridoni. Ikabidi mimi nitoke, nivae nguo nitoke. Muda huo nikawa nimetoka, nikawa nakuja huku. Sikubahatika kuokoa kitu cha aina yoyote ile. Sielewi kitu chochote. Sielewi hata chanzo ni nini. Sielewi ni shoti au ni kitu gani. Ndio nimepata msaada wa kuhifadhi. Baada hapo sijajua kinachoendelea. Ila majirani wameshaanza kunisaidia pia. Asante.
Ulibahatika kuokoa kitu chochote hapa?
Sijaokoa kitu chochote zaidi cha kukumbuka kwamba simu nipige emergency. Sijakumbuka chochote kwa kuwa kuna vitu vyangu vya biashara, kila kitu kimeungua. Hapa nilipo niko mtupu, yani kila kitu cha thamani nilichokuwa nacho ndani imeungua.
Bora.
Toka hili swala limetokea, wapangaji simuoni hata mmoja, hata simu yangu mimi hapokei simu zangu.
Wote na ulikuwa nao wangapi?
Nilikuwa nao wanne, kasoro mmoja tu, huyo ni wa kike. Toka alivyoondokaga sijawahi muona, ila tunafanyaga tu mawasiliano. Asubuhi nimempigia hapatikani kwenye simu,
Na hao wengine ndio wapokee.
hawapokei. Ambacho naomba wanisaidie kwa chochote kile walichokuwa nacho ili niendeleze maisha yangu, hata kwa kidogo pia nitashukuru.
Jina naitwa Yohana Ndone, ni katibu wa mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe, Sigrada Mligo. Jina naitwa Yohana Ndone, ni katibu wa mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe, Sigrada Mligo. Baada ya kupata taarifa kwamba kuna changamoto hii, ilinilazimu nifike kwanza ili niweze kuona hiki ambacho kimetokea, kwa sababu yeye yuko Dodoma. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nimejionea hiki ambacho kimetokea. Kiukweli ni janga kubwa na linahuzunisha kwa sababu ni makazi ya mtu na alikuwa anategemea kwa kila kitu, lakini pia wapangaji, na bahati mbaya kila kitu ukiangalia hapa vimeungua vyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza, lakini baada ya hapa kitakachofuata ni yeye sasa kama mheshimiwa mbunge kuona tutasapoti vipi tukio hili ambalo ni la ghafla.